Mimba yako ikashindikana, ukazaliwa huku mzazi wako hakutaki. Roho ya kukataliwa inaweza kumfuatilia mtu kwamba wakati unazaliwa wewe ilionekana kabisa vitoto vimefatana fatana tu. Amezaliwa mwingine baada ya miezi miwili tayari mimba. Mzazi anaanza jitihada za kukutoa. Yanaanza mavidonge, yanaanza vijima miti shamba ili ile mimba ifanye. Kwa bahati njema Mungu hakutaka, baadaye ukatokea. Sasa mama mpaka anaona aibu kutembea na wewe, maana kengine kako hapa na kengine yani ni kama vinafanana vimapacha, kwamba mama fulani umezaa tena lini? Basi tu wanaume hao. Unaona eh? Sasa kadogo kale kanatembea kama mkosi. Kadogo kale wakati mwingine kanafichwa. Kadogo kale wakati mwingine anapewa watoto wale wakubwa watangulie nako sokoni, watangulie nako kanisani. Huyu mama ili aonekane kwamba ni mstaarabu, ana kamoja. Sasa kama walijaribu kutoa mimba yako wewe, alafu ikashindikana, baadaye ukazaliwa ukiwa hautakiwi kuzaliwa, umezaliwa haraka. Ulitakiwa uzaliwe mwaka unaofuata, matumizi hayakuandaliwa, wanaanza kunung'unika. Kwa kweli hii shida sana kwa kweli, labda mama fulani safari hii sasa yani inatakiwa yani kizazi kikaondolewa. Mwanze jamani, nyota sijui za nini, mwanze sijui nini. Watu wanaanza sasa namna fulani fulani, lakini umeshatokea, wanakutazama huku unasema basi. Sasa ikiwa namna hiyo, shetani anaelewa hakuna maneno mema mazuri ya baraka ambayo utakuwa unasemewa. Sababu ya nne, kama wazazi au watu walikuchukia sana ulipozaliwa tu au ukiwa mtoto kutokana na jinsia au ulemavu. Hata Ezekieli 16:4 hadi 5, kama ulichukiwa kutokana na jinsia, yani iko hivi, mzazi anasema hivi, nimezaa watoto wa kiume wa kiume, sasa hivi nataka wa kike. Alafu siku ya kuzaa unasikia ametoka tena wa kiume. Kwa hiyo huyo alikuwa anafurahi kwa sababu alikuwa na mimba, anailinda, anaitunza. Unatoka nimezaa tena la kiume, la kiume. Sasa kama mzazi wako tayari atakusema vibaya, shetani atakusema vizuri. Mzazi mwingine anasema mimi nataka kuchanganya, nikizaa wa kiume nazaa wa kike, na tena nazaa wa kiume nazaa wa kike. Sasa anafululiza wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, wa kike. Shwaka anasema sasa hivi naenda kutoa kizazi. Anasema ngoja tujaribu tena, inawezekana huyu wa tano atakuwa wa kiume, anatoka wa kike. Sasa wewe wa tano yani unatoka umechukiwa moja kwa moja, au mtoto anazaliwa mlemavu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sababu nyingine ya kufuatiliwa na roho hii ya kukataliwa. Kama mzazi alipokuzaa kutelekeza au akakutupa porini. Ni hivi, kuna mabinti au kuna wazazi wameshawahi kwenda kuzalia chooni kabisa, hakutaka kuzaa. Kule Mbeya kuna mtu siku hizo ishakuwa mtu mzima sana, anaitwa Lambo. Anaitwaje? Mnaijua ile mifuko ya Lambo? Sasa yani alizaliwa, yule aliyemzaa hakutaka mtoto. Ilipotokea amezaa mtoto, akamweka kwenye hayo mifuko ya nailoni ya Lambo, akafunga kidogo hivi, akapeleka jalalani. Kwenye jalala kule akaenda akaweka pale. Alipoweka kwenye jalala lile, sasa hivi vinguruwe nguruwe hivi Nakuja mahali pale tukapiga hayo makaratasi, ala, kukatokea kumbe kuna kitoto, mtu yuko karibu, kumbe kuna mtoto. Sasa yule aliyemwokota yule mtoto akampa jina lake nini? Lango. Akakua, akaendelea. Siku ile niliwaambia pale jirani yetu tunapoishi sisi, siku moja saa 12 mama mmoja anatoka nje hapo kama pale mlangoni akakuta katoto kamewekwa kwenye nepi, lakini kamewekwa kwenye mlango hapo. Ndio anaamka mama wa watu aanze kufagia. Kametoka kuzaliwa na madamu hivyo hivyo, aliyekazaa aliyekaweka pale hajulikani. Sasa kama wazazi walimkataa mtu, wakati mwingine wakamtupa, wakati mwingine wakamtelekeza, wakati mwingine kuna watu hapo wanatumia majina ya wajomba zao kwa sababu wazazi wao waliowazaa hawajulikani. Kuna watu wengine wanatumia majina ya babu zao kwa sababu baba zao waliowazaa hawajulikani. Kuna watu wengine wanatumia majina mpaka ya kaka zao kwa sababu wale waliowazaa au wa kiume haeleweki au awe wa kike, mwingine hajulikani. Sasa hizi ni sababu zinazofanya shetani afuatilie maisha ya watu. Huyo mtu alitupwa kama vile Musa nilivyokuambia. Kwa kawaida kabisa Musa alisimuliwa baadaye, lakini alipochukuliwa akapelekwa akawa mtoto wa nani? Wa binti Farao. Wakati akanyonya hakuelewa. Sema kwa sababu ilitokea neema, huyu mama aliyeambiwa ameachiliwa amnyonyeshe, kumbe ndio alikuwa mama yake. Lakini je, unaweza kupata uhakika? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu alitupwa, kilichomfuata Musa, si unaona kwa Farao kukawa shida. Kaishi maisha ya raha, baadaye akaanza kufuatiliwa. Kafuatiliwa jangwani, kafuatiliwa kwenye safari ile. Kama ulitupwa, ikatokea tu neema, Wasamaria wema wao nao wakaweza kukuokota. Sasa hiyo inakuwa ni neema tu. Sababu nyingine ya kufuatiliwa na roho ya kukataliwa ni kutupiwa nguvu za giza au kufunikwa giza, uchafu usoni bila wewe kujijua, kuwekewa alama za kipepo katika ulimwengu wa roho za giza, au ya kujilani au ya kujitukana. Watu wakati mwingine roho za kukataliwa wameziweka wao wenyewe. Biblia sehemu nyingine inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya ulimi wake. Sasa mtu anasema nini? Unamwambia hivi, ndugu yangu wewe, unamwambia kama shoka hapa, ndugu yangu shoka, hebu nipatie hapa angalau shilingi 20,000. Anasema ndugu yangu mtumishi wa Bwana, unaomba dhambi kilioni. Maana yake kwake ni kilioni. Maana yake kwake hakustahili hivyo. Sasa kuna watu wanajinenea maneno mabaya. Anasema akina mwenzangu mimi, sisi akina yali, sisi hatuna nyuma wala mbele. Yaani kwenye ukoo mzima hakuna hata mtu mwenye basikeli. Sisi hapa ndio wa kufanya haya mambo. Unamwambia ndugu yangu, ile gari niliyoiona pale ni ya kwako hii. Yaani mimi siku ikitokea gari si atajua litawaka usiku wa saa 8. Ndio anajinenea mabaya ya roho ya kukataliwa ni kutokumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokumtumikia Mungu kunafanya roho ya kukataliwa imfuate mtu. Kwa nini inamfuata mtu? Mungu anaanza kuona kwamba haipo faida ya wewe kuishi. Amen. Kama upo alafu humtumikii Mungu, usiku unamuomba Mungu, asante kunilinda mchana, naomba unilinde na asubuhi niamke salama. Mungu anajiuliza, siku ya leo umeishi nayo kwa hasara, unaomba na kesho tena uishi nayo kwa hasara. Mungu wakati mwingine anapoangalia vitu vya namna ile, anaona kwamba hapana, kutokumtumikia Fuate. Ukisoma mstari wa 22 utasoma na wa 47. Kemea laana zote za ukoo au jamii fulani. Ni hivi, kuna roho za kukataliwa, nyingine ni za ukoo. Unaweza kushangaa ukoo fulani wa wakoma, unaweza kushangaa kabisa ukoo fulani hawakaagi na waume wala wake, ni kuoa na kuacha. Unaweza kushangaa kwamba tabia hii ilikuwa ya shangazi, ilikuwa ya bibi, ilikuwa ya mjomba, ilikuwa ya fulani. Sasa nasema hivi, ukiona kuna kitu fulani kinakufuatilia kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, kemea laana zote za ukoo. Mbili, jinsi ya kushinda hivyo hivyo roho hii ya kukataliwa: futa maneno yote mabaya uliyojinenea wewe na yale waliokunenea wengine. Maneno haya huwa yapo tunayoyakumbuka, lakini maneno haya huwa yapo ambayo hatuyakumbuki. Ukiona unafuatiliwa hivi uko sawa, unaanza maombi tu. Mungu, inawezekana wazazi wangu walinena mabaya, lakini nayafuta kwa jina la Yesu. Inawezekana mimi mwenyewe nishajinenea mabaya, ninayafuta kwa jina la Yesu. Unajua inawezekana hivi, wakati umefika la saba tu wewe, wakati umefika hivi la saba uliona afadhali kuolewa, lakini baadaye mambo hayo yakashindikana. Sasa kwenye maisha yako ni maisha ya dhiki, ulijitafutia na kujinenea mabaya tangu zamani. Sasa hivi unatamani kazi, hakuna wa kukuajiri. Tunafuta kwanza. Jiamini, jikubali, jinenee maneno mema. Unaanza kusema hivi, kuanzia sasa mimi sio masikini, kuanzia sasa mimi sio mlemavu, kuanzia sasa mimi sio aliyelaaniwa, kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa, kuanzia sasa mimi ndiye aliyeinuliwa, kuanzia sasa. Yaani jitafutie maneno mema ujinenee. Kuna sehemu nyingine, omba kibali kwa Mungu. Ulijinenea au walikunenea mabaya, unayafuta kwamba kwa jina la Yesu nafuta kila kilichonenwa kilichokuwa kibaya juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Omba au rudisha sura yako na nyota yako. Ndio, kuna nyota za watu zinaibiwa, kuna sura za watu zinaibiwa. Unakaa unaonekana mbaya, unawashangaa hata wale ukipiga picha na wao wanaonekana hata hawana sura, wanaolewa. Wewe mwenye sura nzuri uko hapo hapo. Unaona nyota yako unairudisha. Inawezekana iko kwenye mikono ya shetani. Danieli anaomba siku 21, majibu yake yalikuwa yameshakuja, lakini pale angani kuna kitu kilikuwa kimezuia. Sasa rudisha au nyang'anya. Baba shetani, na kunyang'anya nyota yangu, na kunyang'anya baraka yangu, na kunyang'anya neema yangu. Teketeza makusudio mabaya ya shetani kwa ajili ya maisha yako. Ng'oa, angamiza. Yaani hivi, hali ulionayo shetani hajalizika. Unaweza kujifariji,